Mungu ibariki Tanzania, Mungu libariki bara la Afrika, Mungu ibariki nchi yetu. Mungu ibariki vyombo vya usalama vya nchi yetu, Mungu ibariki kila idara ya nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, nawaombeni tuendelee kuilinda misitu yetu, hiyo ndio uhai wa nchi yetu. Tusifyeke miti yetu, tusiivuruge wala tusiharibu kila kinachoendelea katika nchi yetu katika mambo ya mali ya asili. Mali ya asili ndio kila kitu katika nchi yetu. Tuzingatie kulinda mimea yetu ambayo inaota ambayo mtu hajaipanda. Angalia mito, watu wanapokatakata miti tunapata hasara sana kama Watanzania. Hii miti tunayoifyeka sasa, wewe kama Mtanzania unaleta hasara ambayo wanaikuja kuipata watu kizazi kijacho. Ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kulinda na yani bila kuhamasishwa na mtu, yani wewe mwenyewe kuwa mlinzi wa kulinda misitu yetu. Ni bora kulinda, bora hata hao ambao wanaweka asali kidogo wanaweza kawa hawakati miti, lakini hata hivyo ni vizuri sana kuzingatia utaratibu katika masuala ya matumizi ya misitu ya asili. Misitu ya asili ndiyo afya ya Mtanzania na ndiyo chakula cha Mtanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, hii misitu ya asili ndio inayotusaidia sisi kupata mvua, ndio inayotusaidia sisi kuepukana na jangwa, ndio inayotusaidia kuepukana na upepo ambao unakuwa na dhoruba ambazo hazina sababu. Ndugu zangu wa Tanzania, tukiendelea kuilinda misitu yetu na pamoja na maliasili yetu, tutapata manufaa makubwa sana. Pia ndugu zangu wa Tanzania, vyanzo vya maji tuendelee kuvilinda. Tusikubali kuchoma moto vyanzo vya maji, tusilime jirani na vyanzo vya maji. Tuendelee kuvizingatia kwamba hivi ndio vyanzo vya maji ambavyo vinatuletea sisi faida. Tunapata mito inayotiririka kutoka kwenye hivi vyanzo. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi ndio Watanzania ambao tunatakiwa tuilinde nchi yetu. I love you Tanzania, nakupenda Tanzania, wewe ndio Tanzania yangu. Tanzania nakupenda sana. Ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kuhamasishana kuipenda Tanzania yetu kwa njia ya kulinda misitu. Tusikate miti eti tukapanda miti ya kisasa. Miti ya asili tuiache miti yetu. Kwa hiyo kama una shida kupanda mti wa kisasa, tafuta eneo lako.